Tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ilikuwa ni siku ya furaha, bendera ya Uingereza ikishushwa na kupandishwa bendera ya taifa jipya Tanganyika chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere. Miaka mitatu baadaye, yaani tarehe 12 Januari 1964, mapinduzi tukufu yanatokea Zanzibar. Utawala dhalimu wa kisultani unaondolewa. Sheikh Abeid Karume anakuwa rais wa kwanza wa Zanzibar. Miezi mitatu baada ya tukio hilo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Karume wanaionyesha dunia nia ya Afrika kuwa moja kwa vitendo baada ya kuamua kuziunganisha pamoja Tanganyika na Zanzibar. Taifa jipya linaloelezwa kuwa na mtazamo chanya wa kimaendeleo, Tanzania, linazaliwa. Dar es Salaam ukawa ndio mji mkubwa zaidi wa kibiashara na shughuli nyingi za kiserikali zikifanyika katika mji huo, ikiwa ni pamoja na zile za ukombozi wa kusini mwa Afrika. Lakini taratibu hoja zikaanza kuibuka. Mji upi unapaswa kuwa makao makuu ya nchi?
Jambo hili lina historia kidogo. Liliasisiwa toka mwaka 1966. Ni muda mrefu. Na lilipitia katika hatua mbalimbali. Mtu wa kwanza ambaye alikuja na hoja hii ya kufanya Dodoma iwe makao makuu ya nchi alikuwa ni Joseph Nyerere, mdogo wa hayati baba wa taifa. Na wakati huo alikuwa mbunge. Kwa hiyo ndio aliyekuja na hiyo wazo, na wazo hilo alilileta mwaka 1966 kama hoja binafsi na ikaingizwa kwenye bunge wakati huo. Kwa hiyo historia ilianza hapo. Lakini tunaona baada ya muda hayati wa baba wa taifa alikuja kuichukua ile hoja binafsi na maono yale sasa akayajengea mtazamo wa kitaifa. Ukiangalia tamko la hayati baba wa taifa, lakini ukiangalia pia sheria ambayo imetoa tamko la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, imeweka wazi sababu hizo za kimsingi. Kwanza, geographical allocation, sababu za kijiografia. Yaani Dodoma imejikuta kijiografia iko katikati ya nchi ya Tanzania. Yaani ukienda kusini, ukienda kaskazini, ukienda magharibi, ukienda mashariki, Dodoma ni katikati. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu tosha ya kufanya serikali ikae katikati ya nchi, iweze kufikika na Watanzania wote kutoka pande zote za nchi yetu. Ukitoka Kigoma sasa hivi ukikadiria masaa ya kusafiri kutoka Kigoma mpaka Dodoma hayatofautiani sana na kutoka Mwanza mpaka Dodoma. Hayatofautiani na kutoka Ruvuma mpaka Dodoma. Hayatofautiani sana na kutoka Lindi na Mtwara mpaka Dodoma na kadha wa kadha. Kwa hiyo ilionekana kabisa kwamba huu mfumo wetu wa kuratibu mambo kutokea eneo la katikati unaweza kuwa na utoaji wa huduma vizuri kwa nchi nzima kama tutatumia kigezo hiki cha kijiografia cha mkoa wa Dodoma kuwa katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini sababu nyingine kubwa ilikuwa ni huduma. Zinatakiwa huduma mbalimbali kwa wananchi. Ukiangalia kwenye sekta ya afya, matibabu ya kibingwa. Kwa kipindi kirefu tulikuwa tunafikiri kwamba Muhimbili ingeweza kuwa ndio eneo la tiba za kibingwa kwa wananchi wote. Lakini kwa sababu Dodoma ni katikati, una uwezo wa kutengeneza huduma za kiafya tena za kibingwa kwa wananchi, zikafikika kwa wananchi kwa urahisi kwa kutokea hapa Dodoma. Na ndio maana mmeona tumejenga hospitali kubwa sasa ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, ambayo inatoa matibabu makubwa sana tena ya kibingwa, na inasaidia sasa ufikikaji wake kwa wale ambao wanatoka kanda ambazo wana uwezo wa kufika hapa Dodoma kwa urahisi kuliko kusafiri kwenda mpaka Muhimbili pale Dar es Salaam. Lakini iko sababu nyingine kubwa ambayo ilitizamwa, hata ukiangalia kwenye sheria zinazungumzwa hizo zote, ni kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa.
Ukisema Dar es Salaam kama tungeitegemea kama ndo mji mkuu pale, mji wa kibiashara peke yake, na tukaacha kutoa fursa kwa miji mingine kukua, hata mapato, ukusanyaji wa mapato ya ndani usingeweza kukua na kupanuka kwa haraka. Umeona toka serikali imehamia hapa Dodoma, jiji la Dodoma wakati mwingine nalo limekuwa likiongoza kwa ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo hiyo kabisa ni fursa nyingine ya kujenga uchumi wa ndani na hasa kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani ya taifa. Lakini unapoifanya Dodoma ikue, moja kwa moja unatoa fursa kwa Singida, mji ambao uko karibu, mkoa ambao uko karibu kukua. Unatoa fursa Manyara, mji na mkoa ambao uko karibu kukua. Iringa pia na yenyewe imepata fursa sasa ya kukua kwa sababu inafikika kwa urahisi kutoka kwenye makao makuu ya nchi, lakini vile vile Morogoro. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, hali ya uchumi na kipato cha wananchi, ukusanyaji pia wa mapato kwa ajili ya ustawi wa taifa inakuwa ni jambo jema sana. Kwa kuiendeleza Dodoma, utaambukiza maendeleo ya haraka katika miji na mikoa mingine iliyoko jirani. Na leo kwa kweli tumeshuhudia kasi ya maendeleo chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kusimamia ajenda ya kuhamishia makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Ukienda Singida leo sio Singida ya jana wala ya juzi. Ukienda Manyara the same, Babati nenda pale sasa hivi maendeleo ni makubwa kweli kweli, kwa sababu ya mwingiliano sasa wa watu, ongezeko la watu hapa Dodoma ambalo linaendelea kujipanua kwenda hata katika miji ile ambayo iko karibu na sisi. Lakini swala la ajira pia ni faida kubwa kweli kweli ambayo inaambatana na maamuzi haya ya serikali kuhamia Dodoma. Kadiri uchumi unavyokuwa, kuwa fursa za biashara zinavyoongezeka, kipato kinapoongezeka kwa wananchi, hata ajira pia zinafunguka zaidi, na unaweza kuwa umesaidia sana kutibu tatizo la ajira kwa namna moja ama nyingine. Na hata kwenye mchakato wa ujenzi wa mji wenyewe wa serikali, Watanzania na vijana wengi wa Kitanzania wamepata fursa kweli kweli za ajira za moja kwa moja, ajira ambazo sio za kudumu, ajira za namna mbalimbali zimeweza kutolewa na vijana wetu wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kuishukuru serikali yetu, waasisi walioanza na wazo hili, lakini serikali kuamua kutekeleza ajenda ya kuhamishia makao makuu ya nchi hapa Dodoma imeweza kutengeneza chachu nyingine kubwa ya maendeleo ya taifa letu, lakini kufungua fursa mbalimbali. Leo ukitembea hapa Dodoma unakutana na raia wa kigeni wengi tu. Makundi ya raia wa mataifa mbalimbali wako hapa Dodoma. Kutana na Wachina, unakutana na mataifa tu mengi, na hiyo kabisa ni dalili kwamba uchumi unakuwa, lakini makao makuu hapa Dodoma yanachagiza maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona kwamba ilikuwa ni maamuzi sahihi.
Pongezi baraza letu kuu la taifa, pongezi TANU na serikali tukufu, kuamua makao makuu Dodoma oh. Dodoma oh. Dodoma oh.
Waheshimiwa, kabla sijafunga mkutano wetu rasmi, ningependa kutumia nafasi hii kufanya kazi ambayo nilitumwa na halmashauri kuu ilipokutana katika kikao chake cha mwisho Dar es Salaam hivi karibuni hivi.
Oktoba 10, 1973, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere anatangaza rasmi makao ya nchi kuhama kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, lengo likiwa ni kurahisisha utoaji wa huduma za jamii.
Imeamua kuwa makao makuu yahamie Dodoma. Waheshimiwa, tunaendelea. Imeamua kuwa makao makuu yahamie Dodoma na yajengwe katika muda wa miaka 10.
Kamwe huwezi kutenganisha jitihada za serikali kuhamishia shughuli zake Dodoma na mchango wa chama cha TANU, baadaye CCM, baada ya muungano wa vyama viwili yaani TANU na Afro Shirazi mwaka 1977. CCM inatajwa kuwa na mchango tokea wazo hilo lilipoibuliwa kwa mara ya kwanza, wazo hilo likisimamiwa na kuratibiwa na mwenyekiti ambaye pia ni rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere.
Serikali inapohamia hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali, hatutaacha kusahau maono ya hayati Baba wa Taifa. Tumezungumza sana, historia inajionyesha, na ni lazima tuendelee kukumbuka kazi kubwa iliyofanywa na mwasisi wa taifa hili alipoamua kuyabeba maono na kukishirikisha Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri hapa Nyerere Square upande wa pili tunaangaliana na makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Hapo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ni mahali ambapo halmashauri kuu ya chama cha TANU ilifanya maamuzi ya kukutanisha wanachama wake wote kwenye matawi yote nchini 1859 ili kufanya maamuzi ya kuridhia kama kweli tunataka na tunaamini na tunapenda hapa Dodoma iwe ni makao makuu ya nchi na makao makuu ya serikali yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru matawi 842 ya chama cha TANU wakati huo kabla ya Chama cha Mapinduzi yaliridhia kwamba sasa serikali ni wakati mwafaka kwa maono ya Baba wa Taifa, makao makuu ya serikali, makao makuu ya nchi yawe hapa Dodoma. Kumbukumbu hii itakuwa ni kumbukumbu ya kudumu, itakuwa ni kumbukumbu ya vizazi vyote. Tuna kila sababu ya kupeleka mkono na shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali zilizotangulia, serikali ya awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya pili, serikali ya awamu ya tatu, serikali ya awamu ya nne, serikali ya awamu ya tano, kwa juhudi hizi ambazo zimeweza kufanikisha leo kwa kuzingatia sheria, azimio la Bunge. Sasa Dodoma ni makao makuu ya serikali, ni makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Rais amekwisha kuhamia Dodoma. Tuna historia ya kutosha ya Ikulu ya Chamwino, ilianzishwa na hayati Baba wa Taifa, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameikamilisha na tayari anaishi hapo na shughuli za ofisi ya Rais ziko pale Chamwino. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu ina historia kubwa na kila jambo ambalo limeendelea kutekelezwa ama kufanywa ndani ya nchi hii pamoja na mikakati, mipango, utekelezaji wa maazimio mbalimbali na malengo ya kimkakati, lakini yako maeneo mengine yanatekelezwa kwa kuzingatia historia ya taifa letu. Tuna kila sababu ya kuenzi historia ya nchi hii, tuna kila sababu ya kuwakumbuka viongozi na waasisi wa taifa letu kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana katika ustawi na uendelezaji wa nchi ya Tanzania.
Dodoma, makao makuu sasa yamekuwa Dodoma, makao makuu ya TANU sasa Dodoma, makao makuu ya serikali Dodoma. Pongezi, pongezi kwa uamuzi huo Dodoma, bega kwa bega tujenge taifa letu Dodoma, Dodoma.
Kuna uhusiano mkubwa kati ya historia ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kuhamisha shughuli zake Dodoma. Hapo awali, mara tu baada ya muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliendesha mikutano yake Dar es Salaam katika ukumbi wa Natoglo na ule wa Karimjee. Lakini mara baada ya azimio la serikali kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya chama na serikali tangu mwaka 1974, mikutano midogo ya bunge isipokuwa mikutano maalum ilianza kufanyika Dodoma, huku mkutano wa bajeti ukiendelea kufanyika Karimjee, Dar es Salaam. Utaratibu huo uliendelea mpaka mwishoni mwa miaka 90, ndipo bunge lilipoanza kufanya mikutano yake kwenye ukumbi wa Pius Msekwa na kisha baadaye katika ukumbi mpya wa bunge.
Niseme kwanza, kwa kweli tunalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mchango ambao kila mmoja anaweza akauhesabu kama ni mchango mkubwa wa bunge katika kuhakikisha serikali inahamia hapa Dodoma ni katika maeneo yafuatayo. Kama nilivyosema mwanzo, tukianza na mwaka 1966 bunge lilipokea hoja binafsi ya Mheshimiwa Joseph Nyerere, lakini likatupia nje hoja hiyo binafsi. Lakini kama nilivyosema mwanzo, mwaka 2018 bunge lilipokea mswada wa kutoa tamko la serikali kuhamishia makao yake makuu hapa Dodoma, na kwa kweli bunge liliridhia na mswada ule ukapita na tayari tamko likawa limewekwa kisheria. Lakini kama nilivyosema pia bunge lilichukua jukumu jingine la ziada kuhakikisha linakuja na azimio maalum la kusimamia sheria iliyotungwa ya mwaka 2018. Kwa hiyo azimio la mwaka 2020 lenyewe likaweka msisitizo kuhakikisha kwamba sheria ya mwaka 2018 haitaondolewa na haitabatilishwa. Kwa hiyo naona bunge limefanya kazi kubwa. Lakini eneo jingine nimezungumza kwamba kuhamishia serikali Dodoma kulihitaji fedha, rasilimali fedha. Kwa hiyo bunge katika kila mwaka toka mwaka 2017 limekuwa likitenga bajeti ya kuhakikisha miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, huduma za kiafya, ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati kwa ajili ya kutoa huduma kwa watumishi na wananchi ambao wamekuja kuishi hapa kwenye makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Hayo yote yanafanikiwa. Lakini sasa hivi mipango mingine kwa kuzingatia master plan tulionayo, nayo pia itatekelezeka tu kama bunge litaendelea kuridhia kutenga fedha, lakini pia kusimamia kama hiyo miundombinu inajengwa kwa viwango vinavyotarajiwa na vilivyolengwa. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu kama serikali kulishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maspika wote toka serikali ya awamu ya kwanza mpaka Spika Dr. Tulia Ackson. Sasa hivi unaona kabisa maspika wote lakini na wabunge wote wameona umuhimu mkubwa wa kuhamishia shughuli hapa Dodoma na serikali kuhamia hapa. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa ushirikiano. Lakini vile vile bunge lenyewe na wabunge binafsi wamekuwa wakihamasisha sana sekta binafsi kuanzisha miradi, kuanzisha shughuli za kibiashara na za kiuwekezaji na kuendelea kuchagiza ustawi wa makao makuu ya nchi na kuifanya Dodoma ipate ile hadhi ya kuwa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kulishukuru bunge kama bunge, lakini kuwashukuru wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa ambao wameutoa kuhakikisha serikali inafanikisha hii adhma maalum, maono ya toka serikali ya awamu ya kwanza hayati Baba wa Taifa mpaka sasa serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili limekuwa ni endelevu.
Makao makuu ya TANU sasa. Dodoma. Makao makuu ya serikali. Dodoma. Pongezi, pongezi kwa uamuzi huo. Dodoma. Bega kwa bega tujenge taifa letu. Dodoma. Dodoma. Dodoma.
Mchakato huu wa shughuli za serikali kuhamia Dodoma umepita katika awamu zote sita za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia ile ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere 1961 hadi 1985, Alhaji Ali Hassan Mwinyi 1985 hadi 1995, Benjamin William Mkapa 1995 hadi 2005, Jakaya Mrisho Kikwete 2005 hadi 2015, Dr. John Pombe Magufuli 2010 hadi 2021, na sasa ni awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mwaka 1973 Rais wa kwanza hayati mzee wetu Julius Kambarage Nyerere alitoa tamko la kwanza kwamba Dodoma sasa itakuwa ni makao makuu, na Chama cha Mapinduzi kikaweka mpango wa kuhakikisha miundo mbinu na uimarishaji na uboreshaji na uendelezaji wa mji wa Dodoma ili uwe ni mji mkuu wa serikali na makao makuu ya serikali. Mpango mkakati ukawekwa wa miaka 10, jambo hilo liwe limekwisha kutekelezeka. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Lakini tunaweza kusema kwamba tunashukuru serikali zote, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, mpaka tumefika kwenye awamu ya tano. Kila serikali ilifanya jambo lake, na ndio maana mmeona majengo ya bunge yalijengwa ni muda mrefu, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali wakati huo ilikuwa ni serikali na chama kimoja, wakatekeleza. Lakini mnakumbuka hata wakati wa serikali ya awamu ya nne ifanyika juhudi ya ziada ya kujenga chuo kikuu cha UDOM, ifanyika juhudi ya kujenga hospitali kuu ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma. Kwa hiyo unaona karibu kila serikali ilijitahidi kufanya jambo moja ama jingine. Nakumbuka historia ya uwepo wa CDA kama chombo na mamlaka ambayo itasimamia kuhakikisha kwamba tunaharakisha kufikia hilo lengo na maono ya hayati Baba wa Taifa, chama ili kuwa na makao makuu hapa Dodoma. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati wa serikali ya awamu ya tano, umeona ile spidi iliongezeka na maamuzi hayo yakasimamiwa. Lakini tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan toka mwaka 2021 kwa kweli tumejitahidi kufanya kazi ya kutosha. Mwaka 2018 mwezi Juni, serikali ilipeleka bungeni mswada maalum mahususi wa tamko la kutamka Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Na tuliona tufanye hivyo kwa sababu nimesema mwaka 1973 hayati Baba wa Taifa alitamka, lakini hakukuwa na sheria ambayo iliambatana na tamko hilo. Kwa hiyo mwaka 2018 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaridhia, na ilikuwa mwezi Juni, karidhia kwa sheria kabisa declaration ya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Na nakumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli hakukawia, tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2018 alisaini hiyo sheria na ikaanza kuwa sheria na ni sheria mpaka sasa. Lakini haikutosha. Mwaka 2020 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilileta tena azimio la kuweka msisitizo kwamba isitokee mahala mtu yoyote akatengua sheria ya bunge iliyosainiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli mwezi wa 11 tarehe 6, asitokee mtu kuitengua. Kwa hiyo bunge likaweka na azimio jingine tena juu la kusisitiza Dodoma itabaki kuwa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2018 na 2020 ilifanya kazi mbili. Ilipitisha sheria lakini ikaweka na azimio la bunge la kuhakikisha Dodoma inabaki kuwa ni makao makuu ya serikali. Kwa hiyo unaona hizo ni hatua ambazo zimepita. Kwa hiyo tulikuwa na ujenzi wa awamu ya kwanza katika serikali ya awamu ya tano, na kwa kweli tukafanya kazi kubwa, lakini tumekuwa sasa na ujenzi wa majengo ya kudumu ndani ya serikali ya awamu ya sita. Na awamu ya sita sasa ndio imefanya kazi ya kuhakikisha miundombinu, watumishi wote wanahamia, na mmeona hata Mheshimiwa Rais na Ikulu wamekwisha kuhamia hapa Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli jambo hili ni la muda mrefu, lina historia, lina maono, lakini limetekelezeka. Hatimaye ndoto imetekelezeka. Ukianza kuihesabu toka mwaka 1966 Mkifanya hesabu hapo ni miaka kama mingapi hivi? Hebu tusaidiane. Miaka ya kutosha tu, inafika kama miaka 50 na kitu kuelekea 60. Kwa hiyo ni safari, ilikuwa safari ndefu sana, lakini yenye mafanikio. Na leo imekuwa na tija, tumeweza kufika hapa tulipofika.
Makao makuu kuhamia Dodoma.
Hatuwezi tukamsahau baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa alisema na mawazo yake na roho yake, alisema makao makuu ya Dodoma. Haiwezekani sisi watoto wake, sisi wajukuu wake tupinge kauli ya mzee huyu. Kwa hiyo nilikwisha zungumza na hili nalirudia siku ya Mashujaa. Mlinichagua ndugu zangu wa Dodoma katika kipindi cha miaka 5. Sasa hivi miezi 8 imeshapotea. Nimebakiza miaka 4 na miezi 4. Nataka kuwathibitishia katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4 iliyobaki, nitahakikisha serikali yangu pamoja na mimi tunahamia Dodoma bila kukosa.
Maamuzi kwani ni faida yetu kwa siku zijazo. Makao makuu kuhamia Dodoma.
Tarehe 23 kama nitakumbuka vizuri, mwaka 2017 tamko lilipotolewa kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni siku ya Mashujaa, lakini hayati Dr. John Pombe Magufuli alitoa tamko hilo kwanza kwenye mkutano mkuu wa chama, akalirudia kwenye siku ya Mashujaa. Kama mratibu wa shughuli za serikali naye msimamizi wa waziri mkuu nilikuwepo. Na tulipotizama sura ya Mheshimiwa Rais tukaona anamaanisha. Lakini ukitizama sura za watumishi unaona ni kama vile ilikuwa ni mshtuko mkubwa. Nakumbuka baada ya tamko hilo, waziri mkuu yeye alitoa tamko lake pale kwamba atahakikisha mwezi Septemba anahamia Dodoma.
Ahadi hii ilitolewa na Baba wa Taifa kwamba Dodoma itakuwa ndio makao makuu ya nchi. Na Mheshimiwa Rais juzi na leo ameendelea kusisitiza, na mie ndio mtu wa kwanza niliyepewa maagizo haya. Natoa maagizo kwa mawaziri wote wa wizara zote, huku nikiwa najua wana nyumba za kuishi Dodoma na wana ofisi ndogo Dodoma, wahame mara moja Dar es Salaam, wahamie Dodoma. Na Mheshimiwa Rais, baada ya agizo lako la juzi, jana nilimwita waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na katibu mkuu, nimewaagiza wakamilishe nyumba yangu na amie mwezi wa 9 haraka sana pale juu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais kipindi hicho, ambaye sasa ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, na yeye akasema kabla ya mwezi wa 11 haujaisha anahamia Dodoma. Sasa mimi nikajiuliza, kama waziri mkuu anakuja mwezi wa 9, huu ni mwezi wa 7, mimi naingia lini? Kwa hiyo mimi nikajiona kwamba ni mtu ambaye natakiwa kuanza kuingia Dodoma kabla ya mtu mwingine yoyote hajahamia hapa Dodoma. Nakumbuka ni siku hiyo hiyo baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais kutamka, ilimpasa kurudi Dar es Salaam kufunga mizigo na kufunga mizigo, kuwahamasisha watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu wafunge mizigo. Na nikawaambia mwezi wa 8 tarehe 30 mimi naingia Dodoma. Kwa hiyo wao sasa wanatakiwa waingie kabla yangu Dodoma. Kwa hiyo kila mtu awe na mtu wa kumpokea. Watumishi wangu watangulie waweze kunipokea tarehe 30 mwezi wa 8, na mimi nijiandae kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ajiandae kumpokea Makamu wa Rais, kusudi Mheshimiwa Makamu wa Rais ajiandae mwaka unaofuata kumpokea Rais. Waziri Mkuu amesema mwezi wa 9. Na sisi wote tunasema kabla waziri mkuu hajafika kule mwezi wa 9 lazima sisi tuwe tumefanya nini? Tumefika. Lakini na sisi, mimi na manaibu wangu tunasema haiwezekani tumsubiri waziri mkuu. Kwa hiyo sisi tumewaambia wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 lazima tujipange kufanya nini?
Kutangulia. Sasa kama sisi tunajipanga kutangulia wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, nyie mnatakiwa kwenda lini? Maana na sisi kule tunatakiwa watu watupokee, si ndio Mheshimiwa Naibu Waziri? Kila mtu atapokewa na mtu wake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, haikuwa kazi nyepesi. Ni lazima niseme haikuwa kazi nyepesi, kwa sababu ni kweli tulijaribu katika vipindi tofauti huko nyuma, serikali zilizopita watu walihama lakini wakarudi tena. Mnaona tulikuwa na ofisi ya Rais TAMISEMI iko hapa miaka mingi, lakini watu walikuwa hawakai hapa. Bado makao makuu ilikuwa Dar es Salaam, lakini mnaona bunge kipindi kirefu liliendesha shughuli zake za kamati Dar es Salaam. Ni mara chache tu wakati wa bunge ndio vikao vilikuwa vinafanyikia Dodoma. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba uhamaji ulikuwa sio, haukufanyika kwa kiasi cha kutosha na halikuwa jambo jepesi kwa kweli. Tulipofika Dar es Salaam sasa ilibidi Mheshimiwa Waziri Mkuu ahakikishe sasa tunaanza mikakati ya pamoja, na nilipewa agizo la kuunda kikosi kazi ambacho kitahakikisha kinaratibu mchakato wote wa kuhakikisha serikali sasa inahamia Dodoma. Na kikosi kazi kifanya utafiti wa kujua ofisi zitapatikana wapi, swala la maji, swala la nishati ya umeme, swala la miundombinu ya barabara, swala la accommodation kwa maana nyumba za watumishi, na mambo hayo yote ilikuwa ni kazi ya usiku na mchana. Kuhamisha watumishi wasiopungua 18,000 wahamie Dodoma kwa mara moja haikuwa kazi nyepesi. Lakini nishukuru sana kikosi kazi, walifanya kazi nzuri. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kipindi hicho tumefanya kazi kwa karibu na aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa ndio Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka tumekutana naye kwenye vikao vingi sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu vikao vingi na amekuwa akituratibu sana. Kwa hiyo tukahakikisha nyumba ya Waziri Mkuu ambayo sasa hivi ndio inatumika pale Mlimwa inakamilika, na miundombinu mingine. Nakumbuka tulijenga majengo ya ofisi za wizara, na ilikuwa ni crash program kweli kweli, kwa muda wa miezi mitatu zile ofisi zote zilikamilika na tukafanikiwa. Tunasafisha ule mji wa serikali pale Mtumba, ilikuwa ni poli, ni kichaka, hakuna mtu anayeishi hapo, lakini kazi ilifanyika. Na baadaye taratibu elimu ikatolewa kwa watumishi, na ninaomba nikuhakikishie baada ya watumishi kupata uelewa wa kutosha, walihamia kwa moyo, kwa hiari. Serikali ilifanya utaratibu wa kulipa malipo yao yote ya mizigo ya uhamisho, na watumishi wote wakahamishiwa, wakaanza shughuli zao hapa Dodoma. Na kama mnavyokumbuka ofisi zikatawanyika, wengine walikuwa UDOM pale kwenye chuo kikuu, lakini kazi hazikusimama na zikaendelea. Na leo sasa tunapokuja kusema serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana, imeweka bajeti ya uhakika na tunaendelea sasa na ujenzi wa mji wa serikali.
Shida vijijini zitapungua sana, kwani sasa makao makuu Dodoma. Pongezi baraza letu kuu la taifa, pongezi TANU na serikali tukufu, kuamua makao makuu Dodoma.
Mji wa serikali, mabilioni ya fedha yametumika kujenga mji huu ambao kila kukicha taswira yake inapendeza na kubadili kabisa muonekano wa makao makuu ya nchi Dodoma.
Kwanza tunajua sheria tuliyoipitisha ni kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi. Hiyo ni ajenda moja. Lakini ajenda ya pili, ndani ya makao makuu ya nchi kuna mji wa serikali. Kwa hiyo kuna vitu hivyo viwili ni tofauti. Kwanza, Dodoma makao makuu ya nchi, lakini kuna eneo hili sasa maarufu kwa jina la Mtumba, lakini sasa hivi limepewa jina la Magufuli City. Ndio mahali ambapo sasa serikali imejenga mji wake. Na tunaposema serikali imejenga mji wake ni kwamba ofisi za wizara zote na taasisi na mamlaka za serikali zina ofisi zao hapa. Sasa kwa nini tuliamua hivyo? Ilitosha tu kwamba serikali ihamie Dodoma.
Na tungeweza kuwa na ofisi za wizara ambazo zimekuwa scattered, ziko tu maeneo tofauti tofauti. Ungeweza kukuta labda Wizara ya Afya labda wako karibu na hospitali yetu ya taifa Benjamin Mkapa, labda Wizara ya Maji wako karibu na Mzakwe kule kwenye eneo ambalo tunaweka mradi mkubwa wa maji, ama ungekuta labda Wizara ya Nishati wako karibu na eneo ambalo tumeweka miundombinu ya umeme. Lakini tukasema hapana, tujifunze kwa uzoefu kutoka kwenye mataifa ya wenzetu. Mataifa yote ambayo sasa hivi yamehamisha miji ya serikali na kuipeleka kwenye miji mipya, wamejenga pia maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za serikali na kuwa na mji wa serikali. Kwa hiyo na sisi tuna mji wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa kwenye eneo hili la Magufuli City Mtumba. Sasa eneo hili ni kwa nini lilichaguliwa? Wakati tumefanya maamuzi sasa ni lazima tunakwenda kutekeleza ndoto za hayati Baba wa Taifa, Mheshimiwa Rais wetu. Ilikuwa hatuwezi tu kuhamia Dodoma, kuifanya Dodoma ni makao makuu ya nchi na kuwa na mji wa serikali bila kuwa na master plan. Kwa hiyo tuna master plan ya makao makuu ya nchi ambapo pia mji wa serikali umejengwa. Kwa hiyo master plan ilituonyesha eneo hili la Mtumba linafaa kujengwa mji wa serikali. Na kuna vitu vilivyozingatiwa na vilikuwa ni vitu vya muhimu sana. Jambo la kwanza, kama tunavyofahamu, katika mkoa huu wa Dodoma una maeneo ambayo yamepitiwa na bonde la Ufa. Kwa hiyo madhara ya matetemeko yapo kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tafiti zilifanyika na stadi mbalimbali zilifanyika, miamba iliyopo, lakini maeneo ambayo yana mahusiano na mapito ya bonde la Ufa, lakini upatikanaji wa maji na usalama kwa ujumla wake. Na hivyo basi hapa ndani ya master plan ikaonekana panatosha, pana utoshelevu wa kujenga sasa mji wa serikali. Kiwa mkoa mzima ni makao makuu ya nchi, lakini sasa hapa ni mji mkuu wa serikali. Tumefanya awamu ya kwanza ya ujenzi wa ofisi za wizara, idara, wakala na taasisi kadhaa hapa. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa sasa ameweza kutoa fedha za Tanzania zaidi ya bilioni 738 kuhakikisha tunakuwa na majengo ya kudumu ya wizara. Na tunazo prototype karibu tatu ambazo zinabeba idadi ya watumishi tofauti tofauti. Prototype namba 1 inakwenda mpaka watumishi 300, prototype namba 2 inakwenda mpaka 500 na nyingine inakwenda mpaka 600, 700. Kwa hiyo ukiangalia sasa, sisi wote hapa ndio nyumbani, mahala pa kufanya kazi. Lakini hata miundombinu, ukitizama miundombinu ya mji wa serikali inavutia. Mpaka sasa tayari zimeshajengwa kilomita 172 za barabara na barabara za viwango vya hali ya juu za lami, na hiyo imekuwa toka mwaka 2018 mpaka mwaka 2022. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alihakikisha tunapata bajeti ya kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya mji wa serikali. Lakini bajeti ya mwaka huu barabara zaidi ya kilomita 18 zimeongezwa tena ili kuhakikisha mapito ya taasisi, wizara, wakala wa serikali yote yanakuwa katika standardi zinazotakiwa. Lakini jambo kubwa hapa ambalo tunaweza tukajivunia, master plan na mpango wa serikali kwa ujumla imeonyesha kabisa miundombinu ya huduma imewekewa utaratibu mzuri sana. Mfumo wa maji taka umetekelezwa katika misingi na minajili ya maji taka yasafishwe ili yarudi tena kutumika katika shughuli ambazo zitastahiki kutumiwa na maji taka. Bustani, tunataka mji huu wa serikali uwe ni mji wa kijani, utunzaji wa mazingira na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini vile vile miundombinu ya huduma nyingine, kwa mfano mifumo ya gesi, mifumo ya umeme, mifumo ya maji masafi, vyote vimetasambazwa chini ya ardhi. Kwa hiyo kuna njia maalum za kupitisha mifumo hiyo yote ya utoaji wa huduma, tehama na kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa kweli mji huu tunaujenga kisasa kweli kweli. Na kama mnavyoona spirit ya Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhakikisha ubora wa huduma ya serikali yake utalingana na ubora wa majengo, lakini na plani yenyewe ya ujenzi wa mji huu wa serikali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii nzuri ambayo ameifanya. Tuna kila sababu ya kuwashukuru marais waliotangulia kwa kuanzisha safari hii ambayo leo tunafikia ya serikali yetu kuwa na mji wake wa serikali. Lakini kikubwa, sababu kubwa ya kuyafanya majengo haya yawe pamoja ni kuboresha na kurahisisha upatikanaji wa huduma katika eneo fungamanishi. Kwa wale ambao wanakumbuka tulipokuwa tuko pale Dar es Salaam, ukitaka kutoka wizara moja kwenda nyingine, maeneo mengine walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 5, 10 mpaka 20. Kwa hiyo haya yalikuwa ni matumizi mabovu ya rasilimali fedha, muda, rasilimali muda. Na hapa sasa tumejaribu kusahihisha yale makosa yote ambayo yalifanyika huko nyuma. Mji huu sasa unabeba wizara zote 25. Hapa tuna majengo ya wizara 25. Wakala na taasisi za serikali ambazo zinajenga majengo kwa sasa ni 3, lakini viwanja vimekwisha kupimwa kwa ajili ya wakala na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zitakuwa na majengo hapa. Lakini niwahakikishie Watanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo hili limewezekana na kila mtu ajionee ni namna gani mji huu ulivyo mzuri, unapendeza. Na tunawaalika Watanzania, ni eneo jingine la kufanya utalii, ni eneo jingine la kujivunia Utanzania wetu.
Dodoma ni katikati ya nchi yetu, safari za wajumbe zitakuwa nyepesi.
Awamu ya kwanza ya mji huu wa serikali ilianza na majengo ya chini. Awamu ya pili ni majengo ya ghorofa ambayo yatachukua wafanyakazi wengi zaidi. Baadhi ya majengo yapo katika hatua ya mwisho ya kukamilika, likiwemo hili la Wizara ya Maliasili na Utalii ambalo mkandarasi yupo katika hatua za mwisho za ujenzi kabla hajalikabidhi.
Kwa serikali ya awamu ya sita yenyewe ilichukua jukumu la kuhakikisha mji wa serikali unaendelea kujengwa kwa awamu ya pili. Na kwenye hii awamu ya pili, maamuzi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni kujenga sasa majengo ya kudumu ama ofisi za serikali za kudumu. Hapa tuna majengo ya kutosheleza wizara 25, lakini vile vile kuna taasisi nyingine na wakala ambao nao pia wameanza kujenga majengo ya kudumu ndani ya mji wa serikali kwa maamuzi sasa ya serikali ya awamu ya sita kwenda kwenye hii phase 2 ya ujenzi wa mji wa serikali. Mpaka leo ujenzi umefikia 68% kwa ujumla wake. Lakini yako majengo ambayo tayari tumefika 90% mpaka 98. Ni kama wizara hii ya maliasili, wao wameshafika 98%, imebaki hatua ndogo sana. Ziko wizara bado ziko kwenye 60% na kadha wa kadha. Ziko changamoto kidogo zilizopatikana na hasa mfumo wa malipo tuliokuwa tunautumia, lakini tayari ofisi ya Waziri Mkuu imesharatibu jambo hilo na kikwazo hicho sasa kimekwisha kuondoka.
Kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais yeye amekwisha kuhamia kwenye jengo jipya la Ikulu ya Chamwino Dodoma. Ufunguzi na uzinduzi umekwisha kufanyika. Kwa hiyo ni maelekezo ya serikali, tunapofika mwezi Januari tarehe 1, serikali inataraji watumishi wa umma sasa waanze kufanya kazi kwenye majengo mapya ya wizara, hasa kwenye wizara ambayo yamejengwa na serikali yetu hii ya awamu ya 6. Lakini tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya makubwa. Tunaendelea kutangazia ulimwengu kwamba tunaweza, tukiamua tunaweza kutekeleza mipango yetu na ikakamilika katika viwango vile ambavyo ni vya kimataifa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama kazi hii ingeweza kufanywa na serikali yetu. Lakini bila shaka yoyote, kwa uongozi imara madhubuti wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya yameweza kuwezekana. Huduma zote za maji kwa ajili ya majengo haya zimesharatibiwa, lakini vile vile kwa ajili ya makao makuu ya mji wa Dodoma, mpango wa serikali ni kutoa maji Ziwa Victoria. Mpango wa serikali ni kuboresha bwawa la Farkwa. Mpango wa serikali ni kuhakikisha vile vile tunatumia maji kutoka Mtera, na hasa katika kipindi hiki ambacho serikali imedhamiria kutunza mazingira, vyanzo vya maji, na hivyo vyanzo vikuu vya maji tulivyo navyo viweze kuhakikisha Dodoma inapata maji safi na salama kwa utoshelevu. Na ninaposema Dodoma ni pamoja na mji wa serikali, na hasa majengo haya kama mnavyoyaona yatahitaji huduma ya maji safi na maji salama. Lakini kama nilivyosema, ufunganisho wa miundombinu mingine unaendelea na umeshakamilika kwa kiwango kikubwa. Huduma za TEHAMA kwa ajili ya shughuli za serikali, lakini huduma za mifumo ya maji taka kwa ajili ya kuhudumia majengo yetu, mifumo hiyo yote imekwisha kuwekwa sawasawa. Lakini vile vile huduma za umeme, na mnaona jinsi mazingira haya yalivyo na jinsi huduma hizo zote zinavyoonekana vizuri katika ukamilifu wake, na hasa katika jengo hili la Wizara ya Maliasili. Kikubwa tutoa wito kwa Watanzania kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, katika kila jambo analolifanya. Amelipanga, amedhamiria na ni kwa ustawi wa taifa hili. Kwa hiyo bila shaka kabisa anafanya yote kwa faida ya taifa letu na Watanzania wote. Mmeona hapa leo tulipokuja kwenye jengo hili, wakati tu huu wa ujenzi tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana wengi. Wametoka katika pande mbalimbali za taifa letu na wamenufaika na mradi huu mkubwa wa serikali. Lakini vile vile mmeona bidhaa zilizotumika kwa majengo haya zimesaidia sana kuikuza sekta binafsi. Majengo haya yametumia bati ambazo zinazalishwa na viwanda vyetu nchini. Nondo zinazalishwa na viwanda vyetu nchini. Lakini saruji inazalishwa na viwanda vyetu hapa nchini. Lakini ufundi, kikubwa ni tasnia ya ufundi. Kwa mara ya kwanza majengo haya yamejengwa na wakandarasi mainjinia wazawa, zikiwemo taasisi za serikali, TBA, SUMA, JKT, magereza na wengine ndio waliojenga. Lakini baadhi ya majengo pia, kwa sababu ya kuheshimu sekta binafsi, baadhi ya majengo yamejengwa na wakandarasi kutoka kwenye sekta binafsi. Lakini washauri elekezi wametoka katika taasisi zetu za serikali, Chuo cha Ardhi, Dar es Salaam University, Mbeya, Chuo Kikuu Mbeya. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani mradi huu pia umetujengea uwezo wa kumudu sekta ya majenzi katika viwango vya kimataifa. Kitu ambacho kinachofurahisha, Mafundi wote walioshiriki katika ujenzi wa mji huu wa serikali wamepata ujuzi, na tunataraji mji huu ukikamilika linaweza kuwa ni soko jingine kubwa sana la ujuzi nje ya nchi ya Tanzania. Tunaweza kupata mwaliko wa kufanya kazi hii nzuri kwenye mataifa mengine. Hatutakuwa na shaka, kwa sababu ukiacha mbali taasisi hizo ambazo zimesimamia ujenzi huu ambazo ni za serikali, lakini na wakandarasi wazawa, hata hawa mafundi wadogo ambao wameshiriki katika ujenzi huu tayari wamejengewa uwezo wa kufanya kazi nzuri, iwe ni ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Tuko kwenye soko la SADC, tuna uwezo sasa wa kuuza ufundi wetu, ubunifu wetu, kwa sababu master plan iliendana na ubunifu wa hali ya juu wa aina ya majengo ambayo tungependa kuwa nayo katika mji wetu wa serikali. Kongole Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, unaweza. Tunaendelea kukuamini, tunakupa nguvu, tutaendelea kukuunga mkono katika maono yako na utendaji wako wa kazi uliotukuka.
Madhumuni na matokeo yake ni kuharakisha maendeleo ya nchi nzima.
Hili ni eneo la kumbukumbu ya mashujaa. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza eneo hili lijengwe kisasa ili hadhi yake iende sambamba na hadhi ya mji wa serikali.
Tarehe 25 mwezi wa 7, siku ya mashujaa mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye maadhimisho ya mashujaa maadhimisho hayo yalifanyika pale Dodoma katika jiji, katikati ya jiji, aliiagiza ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuzingatia master plan tulionayo, tuna kila sababu sasa na kuwa na uwanja wa mashujaa wa kudumu. Na aliagiza maadhimisho ya siku ya mashujaa mwaka 2023, angependa maadhimisho hayo yafanyike kwenye uwanja mpya na wa kudumu. Kwenye master plan eneo hili ni mahali ambapo palipangwa kujengwa uwanja wa maadhimisho ya mashujaa ili kuwaenzi mashujaa wa taifa letu. Sasa eneo hili limegawanyika kwa ujumla wake katika sehemu tatu. Ni eneo kwa ujumla wake linaitwa bustani ya mji wa serikali. Sasa kwenye eneo hili la bustani ya mji wa serikali, komponenti ya kwanza ni uwanja wa maadhimisho ya mashujaa na mnara wa mashujaa hapa tulipo. Tulifanya kila linalowezekana chini ya usimamizi na uangalizi na uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mwaka huu maadhimisho ya mashujaa yamefanyika hapa. Huu mnara unaoonekana nyuma yangu ni mnara wa muda. Serikali imejipanga kujenga mnara mwingine wa mashujaa wa kudumu hapa nyuma, na mnara huo utadhihirisha ni namna gani serikali yetu inawaenzi mashujaa wote. Utakapokamilika utakuwa na maeneo ya bustani kwenye huo mnara wa kudumu, lakini kutakuwa na maeneo ya maktaba ya kumbukumbu ya mashujaa wetu. Lakini vile vile kwenye eneo hili la uwanja wa maadhimisho ya mashujaa kutakuwa na eneo linaloonyesha picha za mashujaa wa nchi hii katika eneo hili. Uwanja utakaokuwa unatumika kwa maadhimisho ni huu ambao tunauona hapa na umekwisha kukamilika kwa awamu ya kwanza, lakini tutakuwa na majukwaa ya kudumu ya kuweza kuwahifadhi wote watakaoshiriki maadhimisho ya mashujaa kila yatakapokuwa yanaadhimishwa hapa. Tutakuwa na milango ya kuingilia, tutakuwa na maeneo ya usalama. Kwa hiyo huko tunakokwenda, picha na maono mengine ya Mheshimiwa Rais yatajidhihirisha katika eneo hili. Sehemu ya pili ya mahali hapa tulipo itakuwa ni bustani ya mji wetu huu wa serikali. Eneo hilo litakuwa na migahawa, litakuwa na viwanja vya michezo ya kila aina, Mpira, gofu na michezo yote tu. Lakini tutakuwa na maeneo ambayo yana uwezo wa kutoa burudani kadha wa kadha. Lakini tutakuwa na kumbi ambazo watu wanaweza kukutana kwa matukio ya namna moja ama nyingine. Na eneo hilo tunafikiri kwamba tunataka kufanya ushirikishwaji wa pamoja na private sector, sekta binafsi. Kwa hiyo tutakuwa na bustani nzuri sana. Tutakuwa na maeneo ya kuogelea, tutakuwa maeneo ya golf, tutakuwa na maeneo ya kila aina ya burudani. Lakini kikubwa ambacho kitapatikana pia hapa katika eneo hili ni mnara mkubwa wa mji wetu wa serikali. Mnara huo utajengwa na tayari design yake inatupelekea kujenga mnara wenye urefu wa mita zaidi ya 110. Na utakuwa ni mnara mrefu wa kwanza katika bara la Afrika, ukifuatiwa na mwingine kwenye nchi moja ambayo nisingependa kuitaja kwa sababu za kidiplomasia. Tunataka mnara huo kwa kweli ubebe sasa taswira na jiji na jina la makao makuu ya nchi, la jina la jiji la Dodoma. Ndani ya mnara huo pia kutakuwa na migahawa, kutakuwa na kumbi za music, kumbi za cinema, kutakuwa na kumbi za mikutano, kutakuwa pia na eneo ambalo mtu akifika ana uwezo wa kuona mji mzima wa serikali na jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli maono haya ya Mheshimiwa Rais ni ya msingi sana. Kwa nini nasema ni ya msingi? Kwa sababu mnara huo litakuwa ni eneo la utalii. Na watu watakuja kuutembelea, kuna watu watakuja kutembelea eneo hili na watavutiwa kama ni kituo cha mapumziko pia ya kiutalii. Kwa hiyo huo ni mpango, lakini iko kwenye master plan yetu, na Mheshimiwa Rais ametuhimiza tufanye kila linalowezekana tufanikishe maono haya yaliasisiwa na viongozi waliotanguliwa na hasa hayati baba wa taifa, lakini yeye anataka sasa ndoto ile iweze kutimilika kwa vitendo. Kwa hiyo ninaomba tu niwakaribishe Watanzania wale ambao wanafikiri wangeweza kushirikiana na serikali kwenye uwekezaji huu mkubwa wa viwango vya hali ya juu, uwekezaji utakao anzisha maono ya mifumo ya kibiashara katika maeneo mapya ndani ya taifa letu. Tumeona katika mataifa mengine wakiwa na maeneo haya. Kwa hiyo na sisi hayawi hayawi, Tanzania imekuwa, Tanzania imesonga mbele na sisi tumepiga hatua.
Hii ndiyo Dodoma, fahari ya Watanzania, makao makuu ya nchi. Ama kwa hakika Watanzania wana kila sababu ya kujivunia.
Dodoma